Everyone.
Habari za asubuhi kila mmoja, na habari za mchana kwa hawa ambao wananisikiliza kwa muda ya mchana.
Good day or good afternoon to those who are listening in the afternoon. Thank you for joining us, and we have the pleasure to welcome you to our third session of Build
Asanteni kwa kuungana pamoja nasi, na tuna furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu cha tatu cha Jenga namba 4.
number 4. So it's exciting to see how the Lord is directing us and speak to us in many areas of our lives.
Hivyo ni jambo la kufurahisha kuona jinsi ambavyo Bwana anatuelekeza na ananena nasi katika maeneo mengi ya maisha yetu.
I just want to remind you that this fourth conference, we are going to share about the pastor and his life.
Ninataka tu kuwakumbusha kwamba huu mkutano wa 4 tunaenda kushiriki juu ya mchungaji na maisha yake.
Pastor and his life. And we have been speaking about
Mchungaji na maisha yake, au maisha ya mchungaji. Na tumekuwa tukinena juu ya mwito wa Mungu
the call of God or the ministry. We spoke about the relationship in the home between the husband and the wife mainly.
au katika huduma. Tumenena juu ya mahusiano nyumbani kati ya mme na mke kwa msingi, na kuna maeneo au vipengele vingine vingi ambavyo sisi kama watumishi wa Injili tunapaswa kuvizingatia kwa umakini sana.
And there are so many other aspects that as a minister of the gospel, we should consider and consider seriously. The call of God, we have seen, and our relationship as pastors towards our wives in this marriage relationship.
Mwito wa Mungu tumeona, na mahusiano yetu kama wachungaji kwa wake zetu katika haya mahusiano ya ndoa.
So today we are going to talk about the pastor and the culture.
Hivyo leo tunaenda kunena juu ya mchungaji na
His culture. I have been traveling for many years in many countries of the world, but God gave me the grace to do so.
tamaduni yake. Nimesafiri, nimekuwa nikisafiri kwa miaka mingi katika mataifa mengi duniani, na Mungu alinipa neema kusikia, na kadri ninavyosafiri nimeona jinsi ambavyo tamaduni ina ushawishi katika maisha, sio tu kwa watu wa Mungu ila pia kwa wachungaji na wahubiri na hao wanaohubiri Injili.
And as I have traveled, I've seen how culture is influencing the lives not only of God's people, but of pastors and teachers and those who preach the gospel. And it affects the church
Na linaliathiri kanisa kwa sababu sisi sote tunajua kwamba
because we all know that there are things in our lives that can affect the ministry, but culture is a major aspect.
kuna mambo katika maisha yetu ambayo yanaweza yakaiathiri huduma, lakini tamaduni ni kipengele muhimu sana, na ndio maana nimeamua kunena juu ya tamaduni.
And that's why I have decided to speak about culture. And let's say first that we all come from different origins, different countries, different cultures.
Na tuseme kwanza, sisi sote tumetokea katika asili tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti na tamaduni tofauti.
We all have different cultures.
Sisi sote tuna tamaduni tofauti, na pia tumeshawishika na hizo tamaduni.
And we have been influenced by them. It's certain, because we've grown up in our own country, in our family, and we have been taught how to live.
Ni jambo la uhakika kwa sababu tumekuwa katika mataifa yetu wenyewe na familia zetu, na tumefundishwa namna ya kuishi.
We have seen our parents, even our grandparents,
Tumeona namna gani wazazi wetu au mababu zetu wanavyoishi, namna wanavyoishi, kile wanachokitenda,
live, the way they live, they practice in not only in their daily life, but in general, and their relationship towards one another.
sio tu katika maisha yao kila siku, lakini kwa ujumla, na mahusiano yao kwa mmoja na mwingine.
And we see that all these form part of our culture, our inheritance, natural inheritance.
Na tunaona haya yote yanatengeneza sehemu ya tamaduni zetu na ule urithi wetu, urithi wa asili.
It's normal because there are many in many places, in many countries.
Ni jambo la kawaida kwa sababu kuna wengi na katika maeneo mengi na mataifa mengi hayo yanafanyika.
So we grow up and we don't know what's happening anywhere else.
Hivyo tumekuwa na hatujui mengine yakifanyika, nini yanafanyika kwingine, lakini tumezoeshwa kuishi katika namna fulani, kutenda kwa namna fulani na kufanya mambo katika namna fulani.
And we are accustomed to live a certain way, to act a certain way, and to practice things a certain way. But we must be careful
Lakini lazima tuwe makini kwa sababu hata kama kila mmoja wetu ana tamaduni tofauti tofauti, ni lazima tutambue kwamba labda baadhi ya hizo tamaduni
because even if we have each one of us different culture, we must realize that maybe some of them have no effect in our spiritual walk with God,
hazina maana yoyote ile katika mtembeo wetu wa rohoni na Mungu.
and that there are other things
Na lakini kuna mambo mengine ambayo kwa moja kwa moja yako kinyume na neno la Mungu.
that directly oppose or in opposition to God's word. This is where it becomes dangerous.
Hivyo hapa ndio inakuwa jambo la hatari kabisa.
Let me give you a couple of examples where the culture in some countries
Ngoja niwapatie baadhi ya mifano ambapo tamaduni katika baadhi ya mataifa
do not affect our Christian walk.
haziathiri mtembeo wetu wa rohoni au wa Kikristo.
Let's say the way they eat in certain countries, the way they dress in certain countries.
Labda niseme kuna namna fulani mataifa wanakula, kuna namna wanavyovaa katika baadhi ya mataifa, ni tamaduni.
It's a culture. That's the way they grow, and even the way they drive their cars.
Hivyo ndivyo namna ambavyo wamekulia katika lio, au kwa namna ambavyo wanaendesha magari yao.
I've been in India, and it's amazing.
Nimekuwepo India Na ni jambo la ajabu kusikia kelele hizo ambazo zinakuwepo barabarani, ambapo kila mmoja anapiga honi.
the noise that's around where everybody hoots. And that's the way they express themselves.
Na ndivyo ambavyo wanajielezea wao wenyewe.
If they want to go somewhere, turn right, they will hoot, and the guy who sits on the right will stop and
Wanataka kwenda sehemu, wanataka kwenda kulia au kushoto, na jamaa aliye mpande wa kulia atasimama na watapiga honi.
he will drive before him. I mean, that's culture. That's the way they've been used to live.
Hivyo ndivyo ambavyo wamezoea kuishi.
But there are others that are
Lakini kuna wengine au kuna tamaduni nyingine ambazo ni hatari
dangerous and affect our Christian life in a very dangerous way.
na zinaathiri maisha yetu ya Kikristo kwa namna ambayo ni hatarishi sana, na wakati mwingine hata hatutambui, hata hatuiangalii tamaduni hizo kwa namna ya Injili,
And sometimes we don't even realize. We don't even look at it in the light of the gospel, in the light of the New Testament.
kwa namna au mwangaza wa Agano Jipya, na tunaendelea.
And we carry on. And I've seen it.
Na nimeona, nimetasafiri kwa vya kutosha na kujua kwamba kuna wachungaji wengi
I've traveled enough to know that there are many pastors that are dominated by their
ambao wanatawaliwa
culture that they have inherited, and they don't even probably know sometimes
na tamaduni zao ambazo wamezirithi, na hata wakati mwingine hata walitambui hilo kwamba
that it's not in the Word of God, or God forbids.
halipo katika neno la Mungu, au Mungu anakataza aina hiyo ya maisha.
So I would like to share with you today
Hivyo ninapenda kushiriki nanyi leo
on a couple of elements in the structure, in the culture of pastors living in different countries.
katika vipengele baadhi katika tamaduni za wachungaji wanaoishi katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu
Because, first of all, let's look at the relationship in the family.
kwanza kabla ya yote, na tuangalie mahusiano katika familia.
I've spoken a lot in the second session about that relationship between a husband and a wife.
Nimenena sana juu ya mahusiano kati ya mume na mke katika kipindi cha pili kilichopita, na sitaendelea kunena zaidi juu ya hilo, lakini ninaamini
I'm not going to share more about that, but I believe that this relationship is often influenced by our culture.
huu uhusiano siku zote umekuwa ukiambukizwa na tamaduni zetu,
And many, unfortunately, they do not take that seriously.
na kwa bahati mbaya wengi hawachukulii hili kwa umakini, wanaruhusiwa kuongozwa na kutawaliwa na tamaduni zao.
They allow themselves to be controlled by their culture. So, in that relationship
Hivyo katika hayo
with our wives,
mahusiano yetu na wake zetu, na tuseme kwamba kwa mfano katika mataifa mengi jinsi ambavyo waume wanawatendea wake zao, namna wanavyowatamkia au wanavyoongea nao, au namna wanavyotekeleza mamlaka yao juu ya wake zao,
let us say that, for example, in many countries, the way husbands treat their wives, the way they speak to her, the way they exercise their authority over them, the way they speak or their attitudes,
namna wanavyoongea nao au hali yao ya moyo, wanaweza kuwa ni watu wenye fujo na vurugu.
they can become violent. And in some culture, the husband,
Na katika baadhi ya tamaduni, mme
with the authority that they have over their wife, they just go above or past the line
na mamlaka ile walionayo juu ya wake zao ni kama vile wanatumia hiyo mamlaka na kuvuka kiwango au ule mstari wa mamlaka katika roho,
of authority in the spirit, and they move and they exercise their authority in the flesh.
na wanaenda na wanatekeleza hiyo mamlaka sasa katika mwili.
So it is very, very difficult for their wives not only to accept that sometimes, but other times they accept it in such a way where they believe that it is normal.
Hivyo ni vigumu sana kwa wake zao sio tu kukubaliana na hilo, ila wakati mwingine hawa wake zao wanakubali tu katika namna ambayo wanaamini kwamba ni jambo la kawaida.
They believe that the way their husband talked to them, because they have grown up in a certain way and they've seen their father talk to their wife or their grandfather talk to their grandmother.
Wanaamini kwamba namna ambavyo waume zao wanaongea nao, kwa sababu wamekulia katika namna fulani na wameona jinsi ambavyo baba zao wanaongea na wake zao au babu zao wanaongea na bibi zao.
They've seen it that way. They've seen the authority in the flesh that the husband or their father used in their homes, and they've grown like that, and even the wife accepts it as if it is normal.
Wameona kwa namna hiyo, wameona ile mamlaka ya katika mwili ambayo waume zao au baba zao wanaitumia katika familia zao, na wamekuwa kwa njia hiyo, wamekulia katika namna hiyo. Na sasa hata wake au mke anakubaliana na hali hii, ni kama vile jambo la kawaida, na hata tena hawezi kupingana na hali hiyo, na wanaamini kwamba ni mpango wa Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anawataka waume zao kuishi nao au kutenda dhidi yao.
They don't even react anymore. They probably believe that it is the plan of God, the way that God wants their husband to react or to live with them. So we see clearly that even the wife, like the husband, in fact, they live as if they are controlled by their culture,
Hivyo tunaona ni waziwazi hata wake kama waume kwa ukweli wanaishi ni kama vile wanatawaliwa na tamaduni zao,
which is not the way that God has ordained. When God has given authority to a husband
ambavyo sio ambavyo Mungu ameamrisha.
Pale ambapo Mungu amempa mamlaka mume juu ya mke wake, sio kutokumheshimu, sio kumvunjia heshima, sio kumkandamiza chini, sio kumfunga kinywa chake, sio kuwa mtu mwenye vurugu, sio kutenda katika hali ya moyo ambayo itamuumiza huyo mwanamke, sio kwa namna hiyo ambayo Mungu ameagiza, lakini kwa namna ambavyo hawa wake wamekuwa,
upon a wife, over a wife, it's not to disrespect her, it's not to dishonor her, it's not to crush her down, it's not to close her mouth, it's not to be violent, it's not to act and have attitudes that will hurt that woman. It's not that way at all. But the way they have grown up, the way that they saw things happen, and that is called their culture,
namna ambavyo wameona mambo yakitendeka, na hiyo ndio inaitwa tamaduni yao, urithi
their inheritance, their natural inheritance.
wao wa asili.
And according to the Word of God, it is contrary
Na sawasawa na neno la Mungu ni kinyume chake kabisa na moyo wa Mungu, sio roho wa Injili kabisa, na sio ambavyo hawa wanaume au wahubiri wanaamini.
to the heart of the Lord. It's not the spirit of the gospel at all. It's not what these men or pastors believe that it is. That's why we need to open our hearts and receive what the Holy Spirit wants to tell us during this conference.
Na ndio maana tunapaswa kufungua mioyo yetu na kupokea kile ambacho Roho wa Mungu anataka kutuambia katika mkutano huu.
So culture is disastrous in many ways and affects the life of the couple and the family
Hivyo tamaduni ni janga katika njia nyingi na linaathiri maisha ya wanandoa na familia kwa njia ambayo ni hasi, inaharibu roho ile ya familia na ni hatari sana.
negatively. It destroys the spirit of the family, and it's very dangerous. So in culture, the husband rules.
Hivyo katika tamaduni, mme yeye anatawala, anatawala kwa kutumia ile tamaduni yake, anaiongoza familia yake na mahusiano yake na mke wake na watoto wake.
He rules by his culture. He rules the house, his relationship with his wife, with the children, dominated by their culture.
Haya yote yanatawaliwa, hivi vyote vinatawaliwa na tamaduni ambayo ina kina na mizizi katika mioyo yao na maisha yao.
It's deeply rooted in their hearts and lives. For them, that is the only way to live.
Kwa wao hiyo ndio namna ya kuishi ya kiupekee.
And as I said earlier on, they don't even compare it with the Word of God.
Na kama nilivyotangulia kusema, hata hawawezi kulinganisha ni aina hiyo ya maisha na neno la Mungu.
And that's why it is culture is very, very dangerous if we are not aware that it can control our life and bypass and override the truth of God's word.
Na ndio maana tamaduni ni hatari sana kama hatuna uelewa kwamba inaweza kuendesha maisha yetu na kupita na kulibatilisha neno la Mungu.
But unfortunately, it happens like that in many countries.
Na kwa bahati mbaya hiyo inatendeka katika mataifa mengi.
So the woman submits to that authority, and then she is bound by culture, the same way that the husband is bound by culture.
Hivyo mke anatii katika hiyo mamlaka na amefungwa na tamaduni kwa namna ile ile ambayo mume naye amefungwa na tamaduni.
She will not rebel because for her it has become normal.
Hata aweza kuiasi hiyo mamlaka kwa sababu kwake yeye hiyo imefanyika kuwa jambo la kawaida.
It's amazing how things can become normal to our life, even as Christians, when it is contrary, opposite to the truth of God's word.
Ni jambo la ajabu namna ambavyo mambo yanaweza kufanyika kuwa ya kawaida katika maisha yetu kama Wakristo, wakati yako kinyume kabisa na kweli ya neno la Mungu.
Amazing.
Ni jambo la ajabu sana, lakini huo ndio uhalisia.
But that's reality. And the husband demands total submission, where the wife has no right to share, to talk, to say what she thinks.
Na mme ni kama vile anataka kunyenyekewa kabisa pale ambapo mke ana haki ya kushiriki wala kusema kile ambacho anafikiria au anataka kusema.
She's just there to submit and say yes. It's like in the army.
Yeye tu anapaswa kutii.
Like in the army.
Ni kama vile yuko jeshini, kama jeshini.
She speaks and everyone listens. He speaks.
Yeye anapoongea mme, kila mtu anapaswa kusikiliza.
The husband speaks. The children say yes. The wife say yes because they are under a dominating spirit.
Watoto wanasema ndio, mke anasema ndio, kwa sababu wako chini ya roho ya kuwatawala,
They are under the power
wako chini ya mamlaka,
of an authority that is not from God, but it's from the flesh, and it comes also as an inheritance.
na mamlaka ambayo haitokani na Mungu lakini inatokana na mwili, na pia inafanyika hiyo pia kuwa kama urithi.
So we have to be very careful.
Hivyo tunapaswa kuwa makini sana, wachungaji wanapaswa kuwa makini katika huduma,
Pastors have got to be very careful in the ministry, because the relationship between a Christian couple cannot depend on their culture.
kwa sababu mahusiano kati ya wanandoa wa Kristo hayawezi kabisa kutegemea utamaduni wao.
Their relationship cannot depend on the culture that they have inherited.
Mahusiano yao hayawezi kutegemea aina ya utamaduni ambao wameurithi.
They have to put in the balance
Wanapaswa kuweka katika ulinganifu au uwiano kile ambacho wamekirithi na wapime uzito wake sawasawa na kweli ya neno la Mungu.
what they have inherited and weigh it according to the truth of God's word. The kingdom of God has a culture.
Ufalme wa Mungu pia una tamaduni zake, na utamaduni huu tunaweza kusema kwa namna hiyo umefungwa na neno la Mungu, umefungwa na kweli ya neno la Mungu, na haiwezi, hamna lolote inaweza kubatilisha tamaduni hiyo.
And this culture, if we can say it that way, is bound by the word of God, bound by the truth of God's word. And it cannot override, nothing can override it. You can't add and you can't subtract to the word of God.
Hawezi kuongeza wala kupunguza neno la Mungu, haiwezekani.
It's impossible.
And it's hard for them to leave their culture many times.
Na ni vigumu kwa wao kuacha tamaduni zao. Mara nyingi ni vigumu kuziacha tamaduni zao.
So what happens in the home? Fear sets itself in the home.
Hivyo kinachofanyika nyumbani katika familia ni hofu inaingia ndani ya familia.
The fear of a tyrant, the fear of a man who does what he wants, his desires, his ways, his thoughts, the way he deals with finances.
Hofu ya huyu mtawala wa kiimla, wa jeuri na kikatili, mwanaume anayetaka kufanya chochote kile anachokitamani kwa njia zake, kwa fikra zake, namna anavyoenenda katika masuala ya kifedha.
And the woman has no right at all.
Na mke hapa hana haki yoyote ile, hawezi kushiriki mawazo yake wakati wowote, haruhusiwi kufanya hivyo.
She can't share her thoughts. She is not allowed to. And it happens in many countries.
Na inatendeka katika mataifa mengi,
But that's not the culture of the kingdom.
lakini huo sio utamaduni wa ufalme
So when he imposes himself upon his wife, he is living
wa Mungu. Hivyo anapotekeleza mambo hayo katika mke wake, anaishi katika kuliasi neno la Mungu.
in rebellion to God's word. It is an authority of control.
Ni mamlaka ya kimabavu.
No authority needs to be manifested with control.
Hakuna mamlaka. Mamlaka haihitaji kuonyeshwa kwa njia ya mabavu au amri ya kudhibiti watu.
Never. It is nothing like what God has established.
Hapana, sio kama kile ambacho Mungu amekianzisha.
Nothing. And it's very sad to see that pastors and leaders of churches prefer to submit to their culture than the word of God.
Na ni huzuni sana kuona kwamba wachungaji na viongozi wa makanisa wanapenda kutii tamaduni zao zaidi ya neno la Mungu.
It's so deep and rooted in their lives.
Ni kama vile ina mzizi ya ndani ndani ya mioyo yao, na ni jambo la aibu kuona aina hiyo ya mambo yakitendeka kanisani katika ufalme wa Mungu.
And it's shameful to see that type of thing happening in the church, in the kingdom of God. Husbands have a wrong idea of how they must live even in the house.
Waume wana wazo potofu namna gani wa hasa wanapaswa kuishi katika familia zao, kwa sababu wao ni wachungaji, hawaamini kwamba pia wanahitajika kuwasaidia wake zao katika zile shughuli za nyumbani.
Because they are pastors, they don't believe that they need even to help their wives in the things of the home. The wife can start working even for the home responsibility from 5 or 6 o'clock in the morning right up to the evening, cooking, looking after the kids, washing clothes,
Mke anaweza kuanza kufanya kazi toka asubuhi katika wajibu ule wa nyumbani, toka saa 11 asubuhi mpaka jioni, akipika, akiwalea watoto, akifua nguo,
cooking the lunch, and whatnot.
akipika chakula cha mchana.
But the husband, when he comes back, and sometimes he doesn't have much to do, he sits and reads his newspaper, and the wife
Lakini mme anapokuja, na wakati mwingine hata ana lolote lile la kufanya, anakaa na kuanza kusoma gazeti lake, na mke
is so tired, but she can't say anything.
amechoka sana, lakini hawezi kusema neno lolote, na mme hata achukue hatua kumsaidia.
And the husband doesn't make the move to try and help her. It's culture.
Ni tamaduni.
He's not supposed to do anything else except preach the word of God, pray, do meetings, travel.
Yeye hapaswi kufanya jambo lolote lile isipokuwa kuhubiri, kuomba, kufanya mikutano, kusafiri.
But even if his wife is crawling down with fatigue and tiredness,
Lakini hata kama mke wake ametambaa, anatambaa amechoka kwa uchovu, lakini katika mawazo yake yeye ni mfalme,
but in his mentality, he is the king. He is a chief. It's not his role.
yeye ni chifu. Hiyo sio wajibu wake.
He might even believe that if he does it,
Anaweza hata kuamini kwamba kama akimsaidia mke wake itaenda kuwa ni jambo la aibu kwake,
it's going to be shameful for him. It will diminish his authority, his position.
itapunguza ile mamlaka yake au nafasi yake.
No, my brothers, dear pastors and leaders of churches, we must be sensitive.
Hapana, ndugu zangu wapendwa wachungaji na viongozi wa kanisa, lazima tuwe makini, lazima tuwe na hekima.
We must be wise. We are one, as I said yesterday, we are one with our wives.
Sisi ni kitu kimoja, kama nilivyosema hapo awali, sisi ni mwili mmoja na wake zetu.
When we cannot be so selfish,
Hatuwezi kuwa binafsi kiasi hicho.
that it's a culture that opposes and does not allow us to even hear the voice of the Holy Spirit, because we tend to do exactly what we have seen, we have been used to, it's part of us, it's our culture, it's our natural inheritance, and that's it.
Huo ni tamaduni ambayo inapinga na hata haituruhusu sisi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tuna mazoea ya kufanya kile ambacho tumekiona, ambacho tumezoeleshwa, ni sehemu ya maisha yetu, ni tamaduni yetu, ni urithi wetu wa asili, na ndivyo ilivyo.
And the wife goes to bed, she's so tired.
Na mke anaenda kitandani akiwa amechoka usiku, na huyu mwanaume anataka kukutana naye kama mme sasa.
And the man wants the relationship with her. So this woman is like a toy.
Na sasa huyu mke anafanyika kuwa kama mdoli fulani au kikaragosi.
And he not only expects it, and he can even force it on her.
Na sio tu kwamba anatarajia kukutana na mke wake kama mme wake, anaweza hata kulazimisha jambo hilo bila hata kujua kwamba huyu mke wake, huyu mwanamke amechoka na anataka kulala na kupumzika.
Not realizing that this woman is so tired and she just only wants to rest and sleep. It's amazing how culture dictates our lives.
Hili ni jambo la ajabu jinsi ambavyo tamaduni inaongoza maisha yetu, Na tunaweza kuwa hata watu wenye kukosa umakini, wa binafsi, kwa sababu sisi ni wanaume, sisi tuko na mamlaka, sisi ni machifu,
And we even become unsensitive Selfish. Because we are the men, we are in authority, we are the chief. We have our authority.
sisi ndio tuna mamlaka yetu.
It's wrong.
Ni jambo ambalo ni baya, sio sahihi.
Pastor must not think that his culture is above the word of God.
Mchungaji hapaswi kufikiri kwamba tamaduni iko juu ya neno la Mungu.
It cannot submit to his culture
Haiwezekani yeye atii tamaduni yake
before he gets the green light from the word of God,
kabla hajapata ruhusa hiyo kutoka katika neno la Mungu, isipokuwa imeandikwa katika neno la Mungu.
unless it is written in the word of God. It's amazing how it can destroy families, destroy families.
Ni jambo la ajabu namna gani inaweza kuharibu familia.
So we have got to put our cultural inheritance aside, most of them probably,
Hivyo tunapaswa kuweka urithi wa tamaduni zetu pembeni, nyingi zao ikiwezekana,
and enter into a new relationship with our wives and children, not according
na kuingia katika mahusiano mapya na wake zetu na watoto wetu, sio sawasawa na tamaduni zetu, lakini sawasawa na tamaduni ya ufalme wa Mungu.
to our culture, but the culture of the kingdom of God. Instead of fear, there should be an atmosphere of love, of unity, of peace, of joy in the house.
Badala ya kuwepo hofu, lazima iwepo hali ya upendo, ya umoja, ya amani na furaha katika nyumba.
But in many homes, when the man comes,
Lakini katika familia nyingi, pale mwanaume anapoingia ndani nyumbani, anapokuja nyumbani, kila mtu anakimbia kwenda kujificha.
everybody goes and hides. The man of God has arrived.
Mtu wa Mungu ameingia.
It's amazing how that title of pastor can put us above everything.
Ni jambo la ajabu kuona ambavyo hiki cheo cha uchungaji kinaweza kutuweka juu ya kila kitu.
Pride.
Kiburi,
That title
ile cheo ni kama vile kina maana sana
means so much where we can just
pale ambapo tunaweza kuharibu.
destroy. So we must watch our culture. We must watch.
Hivyo lazima tuangalie kwa makini sana tamaduni zetu.
And even the Apostle Peter speaks about it.
Na hata Mtume Petro ananena juu yake.
Let's look at 1 Peter chapter 3.
Tuangalie Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 7.
We read verse 7. Peter says, 1 Peter chapter 3 verse 7, husbands likewise dwell with them, their wives, with understanding, giving honor to the wife, honor to the wife, as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered.
Petro anasema, Petro wa kwanza 3:7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
That's a warning from the Apostle Peter, and a counsel and a direction.
Hii ni onyo kutoka kwa Mtume Petro. Mausia, maelekezo.
Walk in the Spirit.
Tembea katika Roho.
Treat your wives with respect. Treat her with honor.
Watendee wake zenu kwa heshima, kuwapa wake zenu heshima,
Treat her in the same way as you will treat any other person, and more so.
kumtendea vile vile ambavyo ungeweza kumtendea mtu mwingine. Na pia Mtume Petro anasema
Apostle Peter says, as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life.
kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima.
You can't be hard and violent towards your wife,
Hauwezi kuwa mtu mgumu na mjeuri kwa mke wako,
knowing that they have a more fragile nature.
ukijua kwamba wao wana asili ya udhaifu.
Respect her, honor her.
Mheshimu, mpe heshima.
We've talked a lot about loving our wives according to God's word yesterday.
Tumenena mengi juu ya kuwapenda wake zetu sawasawa na neno la Mungu katika kipindi kilichopita.
That's from part of the life of the pastor.
Hiyo inatengeneza sehemu ya maisha ya mchungaji.
So Peter says husbands and wives are both heirs of eternal life.
Hivyo Petro hapa anasema mme na mke wote ni warithi wa uzima wa milele au neema ya uzima.
So why should we pastors put ourselves above?
Hivyo sisi tunawezaje kujiweka juu ya wake zetu?
Or you will tell me it's because God gave us that authority. No, you are wrong in your interpretation of authority, of godly authority.
Na unaweza ukaniambia Mungu ametupatia mamlaka hiyo. Hapana, wewe una tafsiri kimakosa tafsiri hiyo ya kimungu.
Godly authority does not allow you or give you the green light to disrespect and dishonor your wife and talk to her in a rude way.
Hiyo sio mamlaka ya kimungu haikuruhusu wewe kutokumheshimu mke wako au kutokumpa heshima na kuongea naye kwa njia ya jeuri.
Doesn't.
Hapana, haikupi ruhusa hiyo.
It's very serious.
Ni jambo la kumaanisha sana.
You remember what I shared about how if we can't have our home in order,
Kumbuka kile nilivyoshiriki pamoja nanyi, kama hatuwezi kusimamia familia zetu au nyumba zetu,
we cannot go and try and serve the Lord and take care of others in the kingdom of God.
hatuwezi kujaribu kwenda kusimamia watu wa Mungu na kufanya utumishi katika ufalme wa Mungu.
Is it in order?
To have an authority that destroys the life of our wives?
Na kama tuna mamlaka ile ya kuharibu wake zetu na kuharibu maisha yao, Mungu amewekeza ndani yao mambo mengi, na wakati mwingi tunazima mambo ya rohoni, tunazima kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yao kwa sababu ya mamlaka yetu, kwa sababu ya tamaduni zetu.
God has invested in them so many things, and many times we quench the things of the Spirit. We quench what God has invested in them because of our authority, because of our culture. In some culture, women don't have the right to give their
Katika baadhi ya tamaduni, mke au mwanamke hana haki ya kutoa mawazo yao ya kile wanachokiamini, wanachokitafakari, kukaa chini na kuwa na chakula cha mchana pamoja na kushiriki juu ya mambo ya familia.
thought, what they believe, what they think, to sit down and have lunch and share about the things of the home. In some culture, he comes, he decides, he does things his way.
Katika baadhi ya familia, yeye anakuja mme, anaamua mambo kwa namna yake mwenyewe, kwa njia zake, na hiyo tu, hamna njia nyingine wala hamna.
And that's it. Everybody else will say yes.
Kila mtu anapaswa kusema ndio, na ni jambo la hatari.
Dangerous. Another aspect of our culture, another habit is in the life of so many cultures is that the pastor can have more than one wife.
Na kuna eneo lingine katika tamaduni zetu na tabia katika maisha ya tamaduni nyingi ni kwamba mchungaji anaweza akawa na mke zaidi ya mmoja.
In many, many countries we see that.
Katika mataifa mengi tunaona jambo hilo.
In so many cultures you can have that.
Katika tamaduni nyingi tunaweza kuwa na jambo la aina hiyo.
It's normal that a husband can have his wife and have a couple of them more outside the home.
Ni jambo la kawaida kwamba mme anaweza kuwa na mke wake, halafu pia ana wanawake wengine nje ya familia.
Normal. Acceptable.
Ni jambo linakubalika la kawaida.
I've been in a country
Nimekuwepo katika taifa ambapo rais ana mke wake na ana mke wa pili, na inakubalika.
where the president has got his wife and he's got a second wife. Accepted. So the second one accepts the first one, and the first one accepts the second one, and it becomes normal.
Hivyo mke wa pili anamkubali wa kwanza na wa tatu anamkubali wa pili, na inakuwa jambo la kawaida.
And so many pastors follow the trend.
Na wachungaji wengi wanafuata utaratibu huo au mtindo huo, wanawake zaidi ya mmoja.
There are more than one wife. And many times his wife knows it.
Na wakati mwingi mke wake hata anajua jambo hilo na hawezi hata kueleza hisia zake juu ya jambo hilo.
And she cannot even voice her feelings. She has got to close her mouth and just accept to be there in the home while the husband is doing what he wants.
Anapaswa kufunga kinywa chake na kukubali kuwepo nyumbani wakati mume wake anafanya kila anachotaka.
Culture.
Tamaduni.
Culture.
Tamaduni.
Culture permits this type of thing.
Tamaduni inaruhusu aina hii ya mambo.
And according to the Bible, it is what?
Na sawasawa na neno la Mungu kwa wepesi inamaanisha nini?
Simply, certainly, definitively adultery. And not acceptable by God.
Ni uasherati na haikubariki na Mungu.
God does not put his approval in that type of life.
Mungu wala hakubaliani au haungi mkono aina hiyo ya maisha.
And yet, in many, many church circles, because of their culture, pastors live that way.
Na bado katika mzunguko wa makanisa mengi, kwa sababu ya tamaduni zao, wachungaji wanaishi aina hii ya maisha.
And that's the example that they give to the people that are listening to him.
Na huo ndio mfano wanaotoa kwa watu ambao wanawasikiliza au wanaomsikiliza.
They know his life. They know he doesn't have only one wife.
Wanayajua maisha yake, wanajua kwamba hana mke mmoja tu.
They all fall into the trap of obeying their culture, of submitting to their culture.
Wote pia wanaanguka katika mtego huo wa kutii tamaduni zao na kutii tamaduni zao.
Normal.
Ni jambo la kawaida.
So your life
Hivyo maisha yako
is directed by culture. And then you enter into the kingdom of God with your culture.
yanaongozwa na tamaduni yako, na unaingia sasa katika ufalme wa Mungu na tamaduni zako, na ninaingia katika ufalme wa Mungu na tamaduni yangu.
And I enter into the kingdom of God with my culture. And the Indian Christian enters into the kingdom of God with his culture.
Na Mkristo Mhindi anaingia katika ufalme wa Mungu, na Mchina anaingia katika ufalme wa Mungu na tamaduni yake.
And the Chinese Christian enters into the kingdom of God with his culture. Can you understand the mixture of cultures in the kingdom of God?
Je, unaweza kuelewa huo mchanganyo wa tamaduni katika ufalme wa Mungu?
Acceptable or not?
Na je, inakubalika au haikubaliki?
The answer is simple. No.
Jibu ni jepesi na rahisi.
Not acceptable.
Hapana, haikubaliki.
Anything in our culture, anything in our culture that opposes the word of God is not acceptable.
Jambo lolote lile katika tamaduni zetu ambazo zinapingana na neno la Mungu haikubaliki.
We've got to leave these things behind
Tunapaswa kuyaacha haya mambo nyuma
and change our lifestyle according to the culture of the kingdom of God and nothing else.
na kubadilisha mtindo wa maisha yetu sawa sawa na utamaduni wa ufalme wa Mungu na sio vinginevyo.
This needs to stop in the church.
Hii inapaswa kufika mwisho kanisani na kuachwa.
If we want the church to rise up and be strong, pastors have got to change their lifestyle in many ways.
Kama kanisa linataka kuinuka na kuwa imara, wachungaji wanapaswa kubadilisha mtindo wa maisha yao katika maeneo mengi.
Check with the Word of God. Check it.
Angalia na neno la Mungu. Tafuta na kuangalia kama inaendana na neno la Mungu.
Dangerous.
Ni hatari, ni jambo la kumaanisha.
Serious. Does that represent the heart of God?
Je, hiyo inawakilisha moyo wa Mungu, mapenzi ya Mungu, kile Mungu anachokifikiri?
The will of God? What God thinks? And it's as if it's normal.
Na ni kama vile inakuwa jambo la kawaida.
For so many, it's normal.
Kwa wengi ni jambo la kawaida.
That's why I repeat what I have said.
Na ndio maana ninarudia kile nilichokisema.
I think it's in the first session.
Na nadhani ilikuwa katika kipindi cha kwanza,
The caliber, the level
ile kiwango cha huduma au aina ya huduma katika karne ya 21 leo imeshuka chini au imeporomoka chini.
of ministry in the 21st century today has gone down when you see how pastors are living.
Unapoona jinsi ambavyo wachungaji wanaishi.
I am not trying to condemn anyone.
Sijaribu hapa kumhukumu mtu yoyote.
I believe that God wants to challenge us in these last days and put our life in order, put things right in the church
Ninaamini Mungu anataka kututia changamoto, kutupiga changamoto katika siku hizi za mwisho na kuyaweka maisha yetu katika utaratibu na kuweka mambo sawa kanisani, pale ambapo hamna yoyote atakayeweza kutunyoshea vidole.
where no one will be able to point their finger at us. We can't be pastors in the church and live like the world system lives.
Hatuwezi kuwa wachungaji kanisani na kuishi kama mfumo wa dunia au watu wa dunia wanavyoishi.
The system of this world. There's a mixture of husbands and wives.
Mchanganyo wa waume na wake wanakubaliana nalo na ni linakuwa jambo la kawaida.
Acceptable, normal. How can we accept that in the body of Christ?
Tunaweza kukubaliana na jambo hilo kanisani, katika mwili wa Kristo?
It is condemnable.
Ni jambo ambalo linahukumiwa, na ndio maana Mungu anataka toba, anataka wachungaji na viongozi wa makanisa kutubu.
That's why God wants repentance. He wants pastors and leaders of churches to repent. Husband of one wife. That's what Paul says to Timothy, 1 Timothy chapter 3.
Mme wa mke mmoja, tunaangalia katika Timotheo wa kwanza sura ya 3, yeyote anayetamani kuwa kiongozi,
For anyone who desires to be an elder. Clear. Put your life in order.
ni jambo ambalo liko wazi.
Put your house in order.
Weka maisha yako katika utaratibu na familia yako katika utaratibu.
Be faithful to your wife.
Uwe mwaminifu kwa mke wako na sio jambo jingine hilo.
And nothing else. Do not let your culture come and disrupt
Usijaribu kuruhusu tamaduni wako kuja na kuvuruga huo uhusiano wako na Mungu.
that relationship with God. Culture.
Tamaduni.
The son is a little king. The daughter is nothing.
Kijana katika familia ni kama mfalme mdogo, lakini binti wa kike ni kama sio kitu chochote katika familia.
When the son is born, the little king is born.
Pale ambapo kijana wa kiume anazaliwa, au kamfalme kadogo hapo kamezaliwa.
When the daughter
Pale ambapo binti wa kike au msichana amezaliwa, hilo ni sawa, ni sawa.
is born, that's fine, it's okay. But some of them even don't even rejoice, expecting the son, but the daughter has come.
Lakini hata baadhi yao hata hawafurahii. Wanatarajia kijana wa kiume kuzaliwa, lakini anazaliwa binti wa kike.
The little king is not there yet.
Mfalme mdogo huyu sasa hayupo tena.
So in the same family, the little son is the king and the little daughter is the servant.
Hivyo katika familia hiyo hiyo, huyu kijana mdogo ni mfalme mdogo, alafu huyu binti wa kike ndio mtumishi.
She is the slave of the little king, even if she is 5 years more than the little king.
Hata kama huyu binti wa kike anamzidi miaka 5 huyu kijana wa kiume, bado anafanyika kama kuwa mtumishi au mtumwa huyu kijana wa kiume.
That's culture. Culture.
Huo ni utamaduni.
In some families, the girl is not even desired.
Katika baadhi ya familia hata binti wa kike hatamaniwi, hawana shauku juu naye, wakati ni kiumbe cha Mungu, ni uumbaji wa Mungu.
And it's God's creation. God's creation. Amazing.
Oh, ni jambo la ajabu.
And the boy takes authority over the sister.
Na ni kama vile mvulana mdogo anachukua mamlaka, anakuwa na mamlaka juu ya dada yake, hata kama huyu kijana ni mdogo kiumri.
Even if he's smaller, he raises his voice. When he speaks, he's got the approval and the support of the father.
Anaponena yeye anapata uthibitisho na anaungwa mkono na baba yake.
Yeah.
Ndiyo tamaduni,
Culture. Unscriptural behavior.
matendo ambayo hayaendani na neno la Mungu yanaharibu maisha ya huyu binti mdogo.
Destroying the lives of that little girl. Rising up
Huyu msichana mdogo anapokuwa anakuwa katika hofu,
with fear. Not knowing exactly what is her place, where is she fits in the family.
bila hata kujua hasa yeye ana nafasi gani katika familia.
It's not good for children to grow in that surrounding and in that atmosphere.
Sio jambo jema kwa watoto kukua katika mazingira hayo na hali hiyo.
Culture.
Tamaduni
It's got to change.
inapaswa kubadilika.
The little king needs to give the example.
Huyu mfalme mdogo ndio eti anapaswa kuwa mfano, na ni kama vile Mungu amempa mamlaka hiyo toka alipokuwa amezaliwa, huyu mtoto wa kiume, huyu mfalme mdogo.
And it's as if God has given him that authority since he's born. And he gets more attention.
Na yeye huyu anapata umakini sana kwa wazazi wake kuliko hata huyu msichana mdogo.
He gets more attention than the little girl. The king has come.
Oh, mfalme amekuja, mfalme amezaliwa.
The king is born. And how the parents are are proud.
Na namna gani wazazi wanakuwa na fahari, wanaona fahari kwa huyu mfalme mdogo aliyezaliwa.
Proud for the little king. Then there's also that part of culture where when you marry someone, when a girl gets married to a husband, she's not married to the husband only, but she's married with the whole family.
Pia kuna sehemu ya tamaduni ambapo unapoenda kumuoa mtu, pale binti anapoolewa na mme, hajaolewa tu na mme wake, pia ameolewa na familia nzima ya huyo mme wake, baba, mama,
Father, mother, grandparents of
mababu na bibi wa huyo mme wake.
his husband. And the whole family has got authority over that woman.
Na familia nzima inakuwa na mamlaka juu ya huyo mke, huyo mwanamke anapoingia katika familia,
She enters the home, and her life is being ruled
na maisha yake sasa yanaongozwa na baba na mama
by the father and the mother and even the sisters or the brothers of the husband.
na hata dada na kaka wa huyo mme wake.
So that poor woman
Hivyo maskini huyo mwanamke
is not getting married to her husband only, but she gets married to the whole family.
hajaolewa na mme wake pekee, lakini ameolewa na familia nzima ya mme wake.
She's got all the family upon her shoulder.
Hiyo familia nzima ya mme wake sasa iko mabegani mwake.
Culture.
Tamaduni.
Again.
Tena narudia,
When what does the Bible say? What does the Bible say?
Biblia inasema nini? Biblia inasema nini?
When God ordained marriage,
Pale Mungu alipoagiza juu ya ndoa,
a man will leave his father and his mother.
mtu atamwacha baba yake na mama yake, sio hivyo Biblia inavyosema?
No, is that what the Bible says? And take his wife and they will become one.
Na ataambatana na mke wake, nao watakuwa kitu kimoja.
Yes or no? One.
Ndiyo au hapana?
So that woman is one with her husband and not with the family.
Kuwa kitu kimoja. Hivyo huyo mke yuko mtu mmoja, anafanyika kuwa mtu mmoja na mme wake, na wala sio familia ya mme wake.
But she receives order from the family. And the husband sometimes doesn't even say anything because it's culture.
Lakini sasa hapa anapokea maelekezo, amri kutoka kwa familia yake, na wakati mwingine hata mme wake anaweza asiongee neno lolote, kwa sababu ndiyo tamaduni, ni urithi wa asili.
Natural inheritance. How can we serve the Lord that way?
Tunawezaje kumtumikia Mungu kwa namna hiyo?
How can we?
Tunawezaje?
It's impossible.
Haiwezekani.
So in other words, she's under the authority of the whole family, not under the authority of the husband, but the whole family gets involved.
Hivyo kwa maneno mengine ni kama yuko chini ya mamlaka ya familia nzima, sio uongozi wa mume wake, lakini familia nzima ya mume wake.
He shall leave the father and the mother.
Atamuacha babaye na mamaye.
And there are so many atrocities that are happening
Na kuna ukatili mwingi ambao unafanyika katika tamaduni nyingi.
in different cultures. And again, towards the weaker vessel,
Na tena hii yote inafanywa, inatendwa kwa hiki chombo dhaifu, mwanamke,
the woman, young girls.
msichana mdogo.
You won't even believe what happens.
Huwezi hata kuamini mambo yanayotendeka.
These things happen in the time of the ancient Greeks.
Haya mambo yalifanyika katika ile Ugiriki ya kale, kutenga, kuna kutenga hata watu,
Excision. Excision. Men's domination.
kutenga au kuondoa ule mfumo dume, mfumo dume, na kwa sababu nyinginezo,
And for many other reasons. That poor young girl.
ambapo huyu msichana maskini mdogo anafanywa ukatili katika utamaduni, tamaduni, mambo mabaya na ya kutisha
Atrocities. Culture. Culture. Horrible stuff. Destroying
yanaharibu
lives.
maisha,
Demonic activities.
matendo ya kipepo, ya kimapepo,
Demonic practices in the body of Christ.
matendo au vitendo vya kimapepo katika mwili wa Kristo.
And sometimes, and most of the time, they do it because of social pressure, family pressure.
Na wakati mwingine na mara nyingi wanayafanya mambo yao kwa sababu ya msukumo wa kijamii na shinikizo la familia.
That's what's happening in the village. That's what's happening in the town.
Ndio maana ndio mambo ambayo yanafanyika kijijini na yanafanyika mjini, yanapaswa kufanywa, na wanaogopa, wanapaswa wayafanye hayo kwa sababu wanaogopa watu watanena vibaya juu yao.
That needs to be done. So they do it. They fear what people will say. Christians cannot come under
Wakristo hawawezi kuwekwa chini ya nira ya mwanadamu na uweza
the yoke of men, the power of demonic activities and practices
wa matendo ya kimapepo
because of culture.
kwa sababu ya tamaduni.
Christians must know Pastors must rise up.
Wakristo wanapaswa kujua, wachungaji wanapaswa kusimama na kunena juu ya mambo haya, na sio tu kufanya kama vile hamna jambo linalotendeka.
Pastors must speak about it and not just make as if nothing is happening. Talk against it.
Lazima uyapinge na kunena waziwazi dhidi yake.
Say what the Bible says
Sema kile ambacho Biblia inakisema, na sio tu kukaa kimya na kutokuacha kusema neno lolote.
and not just say nothing. There are so many elements in certain culture that are of demonic origin.
Kuna mambo mengi katika tamaduni fulani ambayo yana asili ya mapepo, yana asili ya pepo wachafu na bado yanaendelea.
Demonic origin. Still going on. Ancestral worship, witchcraft.
Kuabudu mababu, uchawi, huwezi amini.
You won't believe. Reality, real thing
Uhalisia, mambo ya uhalisia katika kanisa.
in the church. Pastors
Wachungaji
should run away from these things.
wanapaswa kuyakimbia haya mambo na kuwafundisha watu wasiwe na uhusiano na mambo yoyote haya ya kishetani na kimapepo
Teach their people not to have anything to do with these things, demonic things, satanic activities coming from the pit of hell.
ambayo yanatoka katika shimo la kuzimu.
Pastors need to rise up in these last days
Wachungaji wanapaswa kusimama katika siku hizi za mwisho
and make Christians aware
na wawafanye Wakristo kuelewa
that their culture cannot dominate their life.
kwamba tamaduni zao hazipaswi kuongoza au kutawala maisha yao.
Whatever is from our culture or our cultural inheritance that is not in line with God's word must be put aside now,
Chochote kile ambacho kinatokana na tamaduni zetu na kurithi kutoka tamaduni zetu ambazo haziendani sawa sawa na neno la Mungu zinapaswa kuwekwa
once and for all,
kando kuanzia sasa na milele,
and not to flow
na sio tu kuenenda au kufata mkondo
with the society of your country, allowing things to happen.
na haya mambo ya kijamii ya taifa lako na kuruhusu mambo kutendeka.
Well, you know, brother, I'm an Indian.
Unajua ndugu yangu, mimi ni Mhindi.
So that's what Indians do.
Hivi ndivyo ambavyo Wahindi huwa wanafanya.
Huh? I'm an American.
Ha? Mimi ni Muamerika.
That's what Americans do.
Wa Amerika ndio wao tunafanya hivi.
I'm a European.
Mimi ni kutoka Ulaya, watu wa Ulaya ndio wanafanya hivi.
That's what Europeans do. I'm an African. That's what Africans do.
Mimi ni Mwafrika, Waafrika ndio tunafanya hivi.
These words
Maneno haya
don't pass the test.
wala hata hayajafuzu huo mtihani.
These words do not pass the test, and no one needs to hide behind these things.
Maneno haya hayajafuzu hicho kiwango na mtihani, na haipaswi mtu yoyote kujificha nyuma ya mambo haya.
These sayings are of no value at all.
Haya maneno hayana thamani yoyote ile.
We need to be Christians first
Tunahitaji kuwa Wakristo kwanza
and submit to God's word.
na kutii neno la Mungu.
And you can be an Indian Christian or a Mauritian Christian or an African Christian.
Na unaweza kuwa Mkristo Mhindi au Mkristo Mauritius au Mkristo Mwafrika, ndio unaweza ukawa hivyo, lakini unapaswa kutii kweli ya neno la Mungu na sio kusujudu tamaduni yako kwa sababu ya msukumo wa jamii au shinikizo la jamii yako.
Yes, you can be. But you've got to submit to the truth of God's word and not bow down to your culture because of social pressure. This is very serious.
Hili ni jambo la kumaanisha sana,
Very serious.
la kumaanisha sana.
Pastors must teach, must speak out
Wachungaji lazima wanene wazi wazi
so that God's heart can be manifested
ili kwamba moyo wa Mungu uweze kudhihirishwa kanisani.
in the church. Christian needs to be taught, run away from your cultural inheritance that is contrary to God's word, to the New Testament.
Wakristo wanapaswa kufundishwa na kukimbia. Ikimbie urithi wa tamaduni yako ambayo ni kinyume na neno la Mungu na ni kinyume na Agano Jipya.
Then there is a dowry.
Alafu kuna lile mahari, kulipa mahari.
The dowry. That's another stuff.
Hili ni jambo lingine.
I'm not attacking anyone, but I want to show you clearly.
Mimi simshambulii mtu yoyote hapa, lakini nataka kuwaonyesha wazi wazi.
And I said many times, right up to now,
Na nimenena mara nyingi sana mpaka hata sasa kwamba kama
that if there is an element of my culture that I have learned from my parents, my grandparents, my ancestors that does not find its place in the New Testament,
kuna Kipengele au eneo la tamaduni yangu ambayo nimejifunza kutoka kwa wazazi wangu na mababu zangu ambayo haipatikani katika Agano Jipya,
reject it.
kataa hilo.
That's all.
Ndivyo ilivyo.
It's time to allow the word of God to dictate our lives and to draw a line where the line needs to be drawn
Ni wakati kuruhusu neno la Mungu kuongoza maisha yetu na kupiga mstari pale ambapo mstari unapaswa kupigwa na kuikubali.
and accept it. And if there needs to be repentance, we have to repent
Na kama kunahitaji kuwepo na toba, tunapaswa kutubu
and not continue.
na hatupaswi kuendelea tu na utaratibu huo.
What is dowry?
Mahari ni nini?
It's a price to be paid
Ni gharama inayopaswa kulipwa na mme mtarajiwa
by the future husband to the family of the girl he will marry.
kwa familia ya huyo msichana ambayo ataenda kumuoa.
He cannot marry this woman unless he pays dowry.
Hawezi kumuoa huyu mwanamke isipokuwa analipa mahari.
Cultural inheritance.
Tamaduni, urithi wa kitamaduni.
And in some countries, it happens that pastors even don't want to marry Christians if the dowry has not been paid.
Na katika baadhi ya mataifa inatokea kwamba hata mchungaji hawezi kusimamia ndoa au kuoza Wakristo endapo mahari haijalipwa.
It's the dowry that controls the decision of the pastor to marry or not marry that couple.
Ni mahari inayoongoza maamuzi ya mchungaji kuozesha hao wanandoa.
If that young man has not paid dowry, will not get married.
Kama huyu kijana hajalipa mahari, hataweza kuoa.
That's how deep culture is.
Hivyo ndivyo ambavyo tamaduni imeenda, ina kina, ina mizizi, inaua roho wa Injili,
Kills the spirit of the gospel. Removes the heart of God completely
inaondoa moyo wa Mungu kabisa
from their lives.
kutoka katika maisha yao.
Bound.
Wamefungwa,
Bound.
wamefungwa.
And many take testimonies from the Old Testament,
Na wengi huwa wanachukua zile shuhuda kutoka katika Agano la Kale, kutoka katika zile enzi za mwanzo za wahenga au waasisi au mababu wa kale.
from the patriarchs. From the patriarchs. Turn with me in Genesis chapter 24.
Emfungua nami Mwanzo sura ya 24.
We look at how
Tunaona jinsi ambavyo
Abraham had to give gifts to the parents of Rebekah for his son Isaac.
Ibrahimu alipaswa kutoa zawadi kwa wazazi wa Rebeka kwa ajili ya kijana wake Isaka.
Isaac had to get married, and Abraham said to his servant, go in that place there and find that woman and give him clear instructions.
Isaka alikuwa amepaswa kuoa, na Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, nenda eneo hilo na umtafute huyo mwanamke na umpatie maelekezo ya wazi ya kile ambacho kitafanyika,
What will happen? To choose a wife for Isaac.
kumchagulia Isaka mke.
All right. Chapter 24, verse 50.
Sura ya 24 mstari wa 50, kitabu cha Mwanzo.
Then Laban, which is the brother of Rebekah, and
Ndipo Labani ambaye alikuwa ni ndugu wa Rebeka
Bethuel, who is the father of Rebekah, answered and said, the thing comes from the Lord.
na Bethueli ambaye ni baba wa Rebeka wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya.
We cannot speak to you either bad or good.
Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana.
Read the story. I'm telling you the end of the story to show you how pastors take testimonies of the Old Testament
Soma hadithi hii na uone jinsi gani ambavyo wachungaji wanachukua maelekezo ya Agano la Kale na wanatumia mahari hata leo katika maisha yao.
and apply dowry even today in their life. So what happens? And it came to pass when Abraham's servant heard their words that he worshipped the Lord, bowing himself to the earth.
Hivyo nini kikatendeka hapa? Ikawa mtumishi wa Ibrahim aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana.
Then the servant brought out jewelry of silver, jewelry of gold, and clothing, gave them to Rebekah.
Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
He also gave precious things to the brother and to the mother. Can you see?
Je, unaweza ukaona hapa
When the father agreed that Rebekah will go and meet Isaac, the deal was done.
pale ambapo baba wa binti alikubali kwamba Rebeka ataenda kuolewa na Isaka, hapo swala lilikuwa limeishaisha kabisa.
And where did the servant get all these gifts and the things that he gave?
Na huyu mtumishi alipata wapi hizi zawadi na vitu alivyovitoa?
From Abraham.
Alivipata kutoka kwa Ibrahimu.
Abraham told him, go, find that wife.
Ibrahimu alimwambia nenda na ukamtafuta huyo mke, na alifanya nini?
And what did he do? He gave him gold, silver, and precious gifts.
Alimpatia vyombo vya fedha, na vya dhahabu na vitu vya thamani.
So when he saw the woman and saw the father and the brother, they agreed.
Hivyo alivyomuona yule mwanamke na alipokutana na baba na kaka wa huyo mwanamke, walikubaliana nini?
What did they do? They took the gift that they brought with them and gave it to the family.
Walichukua hizo zawadi na vitu vya thamani walivyokuwa wamekuja navyo na wakavitoa kwa familia.
Correct or not? That's what the Bible says.
Sawa au sio sawa? Ndivyo ambavyo Biblia inasema ukisoma kwa umakini.
If you read carefully. And what about the two daughters of Laban?
Na vipi juu ya wale binti wawili wa Labani?
What about Leah and Rachel?
Vipi juu ya Lea na Rahel
Poor Jacob had to work for these women.
ambao Yakobo alipaswa kufanya kazi kwa ajili ya hao wanawake, alipaswa kufanya kazi na kulipa kwa ajili ya hao wanawake wawili.
He had to work, he had to pay for these women. You see, in the time of the patriarchs, I know that Laban, was
Unaona, katika enzi za wahenga au mababu wa kale, ninajua ndio Ibrahimu
not a righteous man. He dealt with Jacob in a very bad way.
alikuwa sio mtu ni kweli Labani hakuwa mtu mwenye haki, hakumtendea vyema Yakobo.
We know that. But what I'm saying is that so many pastors go in the Old Testament and find something to prove and justify
Lakini ninasema nini? Wachungaji wengi wanaenda katika Agano la Kale na wanatafuta kitu kujaribu kuthibitisha na kujihesabia haki kwamba huyu mume mtarajiwa wa binti yangu anapaswa kuniletea mahari ili mimi nimpe binti yangu.
that this future husband of my daughter needs to bring me dowry for me to give him my daughter. It was usual in the time of the patriarchs, but you don't find it anywhere else in the Bible, and certainly not in the New Testament.
Ilikuwa ni jambo la kawaida katika zile enzi za zamani za mababu wa kale, lakini hauipati sehemu nyingine yoyote katika Biblia, na kwa uhakika katika Agano Jipya haulipati katika Agano Jipya,
Certainly not in the New Testament. And not even in the Levitical laws,
na hata hauipati katika sheria za Walawi ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli tu.
which were only for Israel anyway. I've said that thousands of times.
Hata hivyo nimelisema hilo mara elfu na mara elfu.
And so many of these families,
Na familia hizi nyingi
they don't want a gift. They want a lot of gifts.
hawataki tu zawadi, wanataka zawadi nyingi.
A lot of gifts.
Wanataka zawadi nyingi, vitu vya thamani, na hawajali hata kama huyu mume mtarajiwa, unajua inawezekana hata maskini ni mtu masikini hana kitu, hawajali hilo.
Expensive gifts. And they don't mind if the husband, the new husband, is a poor guy. They don't mind. They've got to submit to that culture.
Wao wenyewe wanachotaka ni kutii tamaduni zao.
This is cultural inheritance.
Huu ni urithi wa kitamaduni.
I can say that it was the culture of the patriarchs before the law, in the time of Abraham and all that, before Israel was born.
Ninaweza nikasema hiyo ilikuwa ni tamaduni za mababu wa kale, hata kabla ya sheria, wakati wa Ibrahimu na kabla hata Israeli haijazaliwa.
But do not try to find any scripture from Old Testament
Lakini usijaribu kutafuta andiko lolote lile kutoka katika Agano la Kale na kujaribu kuja kulitumia katika Agano Jipya.
to try and come and apply it in the New Covenant. And even if it was written in the law,
Na hata kama ilikuwa imeandikwa katika sheria ya kale, je, hiyo ina nafasi gani ya kufanya kwako wewe na mimi Wakristo waliozaliwa katika Agano Jipya?
what does it have to do with me and you, born again Christians under the new covenant? Nothing.
Hapana.
So this culture that you find in the Old Testament, in the time of the patriarchs, does not even exist.
Hivyo tamaduni hizi unazozikuta katika Agano la Kale, katika wakati wa mababu wa kale na wahenga, hazikuwepo, na wala hata Yesu hakunena juu yake, wala mitume hawakuwahi kunena juu ya tamaduni hizo.
And Jesus never spoke a word about it. The apostles never spoke a word about it. And however, today, pastors
Ingawaje leo wachungaji wanaweka msukumo na shinikizo, unamtaka binti yangu, unapaswa sasa kuleta friji moja, unapaswa kuleta kitanda kipya, unapaswa kuleta mapazia mapya kwenye nyumba yangu, unapaswa kuninunulia gari jipya.
put the pressure. You want my daughter? You need to bring one refrigerator. You need to bring a new bed. You need to bring new curtains to my house. You need to bring a new car for me. Then you can get my daughter.
Hapo sasa unaweza kumuoa binti yangu.
Let us not fall into the trap of bringing our culture into the kingdom of God.
Na tusianguke katika mtego huo wa kuleta tamaduni zetu katika ufalme wa Mungu.
Let it behind. Leave it behind.
Tuweke kando, tuache, tuliweke kando na tuache nyuma.
The kingdom of God has its own culture in the light of the word of God.
Ufalme wa Mungu una tamaduni yake wenyewe katika sawasawa na neno la Mungu.
Point. Don't add, don't subtract. Don't invent, don't justify your actions.
Full stop. Usiongeze wala usipongeze. Usijaribu kujihesabia haki matendo yako.
Let not culture rule our lives.
Usiruhusu tamaduni kuongoza maisha yetu.
It was the same in the beginning of the early church. The same influence, culture.
Ilikuwa ni hivyo hivyo katika mwanzo wa kanisa la kwanza, wa ushawishi wa utamaduni, dini ile ya Kiyahudi Ile dini yao ilikuwa ni kama tamaduni, na tunajua jinsi ambavyo Wayahudi ilikuwa ni ngumu kwao kuachana na dini ya Kiyahudi na sheria zote.
The Jews, their religion was like a culture. And we know how the Jews had great difficulty to get rid of Judaism, of all the laws. It was like a culture for them, the way they live.
Ilikuwa ni kama tamaduni kwao, namna ndivyo ilikuwa namna walivyokuwa wanaishi.
That's the way they live. Oh, all right. I understand, because it was for them to keep their relationship with God.
Na ninaelewa ilikuwa ni kwa wao kutunza uhusiano wao na Mungu hapo wa mwanzo, lakini ilikuwa imepandwa ndani sana ndani yao, na hata Petro mwenyewe alikuwa na wakati mgumu kuwekwa huru mbali nayo.
I understand that. But it was so deep rooted in them that even Peter had trouble to be free. And God wanted to set him free
Na hapo hata Mungu ilipaswa amweke huru kutokana na namna ambavyo alikuwa anaishi chini ya Agano la Kale.
from the way he was living under the new covenant. That's how much culture can become a religion for you.
Hivyo ndivyo ambavyo na kiasi ambavyo tamaduni inaweza ikawa kufanyika dini kwako, inaweza kufanyika kuwa sehemu ya imani kwako.
Part of your faith. Culture can become part of your faith.
Tamaduni inaweza kufanyika kuwa sehemu ya imani yako.
Amazing. And dowry, it's like part of your faith.
Ni jambo la ajabu. Na hata mahari inaweza kuwa sehemu ya imani yako, kufikia hatua ambapo hata mchungaji hawezi kusimamia ndoa kama baba hajatoa fursa kwamba mahari imetolewa.
To come to the point where pastors can't even marry someone if the father doesn't give him the green light that he has brought the dowry. Where are we going? What has this got to do with the heart of God?
Hapo tunaenda wapi?
I'm not challenging now, guys.
Hiyo ina nafasi gani ya kufanya na moyo wa Mungu?
I'm not just pointing fingers.
Mimi siwatii changamoto wala kuonyesha kidole.
I want the truth. I want you to hear the truth, because it's only the truth that will set you free
Ninataka nyie msikie kweli, kwa sababu ni kweli tu inaweza kukuweka huru na sio jambo lingine.
and nothing else. And my question is, after to end this session, where is the Holy Spirit again?
Na swali langu ni hili kabla sijamaliza kipindi hiki.
I asked that question yesterday.
Yuko wapi Roho Mtakatifu?
Where is the Holy Spirit?
Niliuliza swali hilo katika kipindi kilichopita. Roho Mtakatifu yuko wapi?
Where is the testimony of the Holy Spirit
Uko wapi ushuhuda wa Roho Mtakatifu kufanya mambo ambayo tumejifunza kutoka katika tamaduni zetu?
to do the things that we have learned from our culture? Doesn't the Holy Spirit give us a check somehow?
Je, Roho Mtakatifu kwa kiasi fulani hatuzuii?
Doesn't he bring a conviction in our heart to do the will of God?
Je, Roho Mtakatifu hatukabili katika mioyo yetu kuyafanya mapenzi ya Mungu?
I end up by saying that the Word of God is our guide and is our last word.
Ninahitimisha kwa kusema kwamba neno la Mungu ndiyo kiongozi wetu na ndiyo neno la mwisho.
The Holy Spirit brings the Word of God to our life, and it's the last word.
Roho Mtakatifu analileta neno la Mungu katika mioyo yetu na ndiyo tamko au neno la mwisho.
Should be our guide.
Inapaswa kuwa kiongozi wetu.
So where is the testimony of the Holy Spirit in us?
Hivyo uko wapi ushuhuda wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu?
Remove every part of culture that is not in line with the Word of God.
Ondoa kila eneo la tamaduni ambalo haiko sawasawa na neno la Mungu.
Do not fear man. Do not fear society.
Usimwogope mwanadamu, usiogope jamii yako, usiogope mazingira ya jamii yako au kile ambacho watu watakisema.
Do not fear your social environment. Do not fear what people will say. Right? We are men of God. We are supposed to do what God is asking us to do and not to fear.
Sisi ni watu wa Mungu, tunapaswa kukifanya kile ambacho Mungu anataka sisi kukifanya na tusihofu.
Very serious.
Ni muhimu sana.
In the book of Galatians, Paul asked a question.
Katika kitabu cha Wagalatia, Paulo anauliza swali.
Do I please men?
Je, ninawapendeza wanadamu?
Do I want to please men?
Je, nataka kuwapendeza wanadamu?
It's verse 10. Do I seek to please men? For if I still please men, I would not be a bondservant of God.
Anasema katika mstari wa 10, je, nataka kuwapendeza wanadamu?
Very simple.
Kama nikitaka kuwapendeza wanadamu, basi hapo siwezi kuwa mtumishi au mtumwa wa Mungu.
Let us be first a Christian before being a Mauritian, an African, an Indian, an American, an Australian, an Englishman.
Tuwe kwanza wa Kristo kabla ya kuwa Mauritius, Mwafrika au Mauritius au Mwingereza au Marekani.
Let's first be a Christian.
Kwanza tuwe wa Kristo.
So I'm challenging you before I close.
Hivyo ninawatia changamoto kabla sijafunga.
I'm challenging you.
Ninawatia changamoto.
Check. Is there anything? Is there some part of my life as a pastor
Angalia, je, kuna eneo lolote, kuna kitu chochote kile ambacho kinatengeneza sehemu ya maisha yangu kama mchungaji ambacho kinatoka katika urithi wa tamaduni yangu na ambacho sikioni katika maandiko, ambacho hakijanenwa lolote katika maandiko katika Agano Jipya?
that comes from my cultural background or inheritance, and I don't see it in Scripture? There's nothing spoken about in Scripture. In the New Testament, we are the church, the New Testament.
Sisi ni kanisa Agano Jipya.
I'm repeating that again. Don't try to find something in a book or what somebody says.
Ninarudia tena hilo. Usijaribu kutafuta kitu katika kitabu au kitu ambacho mtu amekisema.
The New Testament, that's the Word of God. If whatever you do that belongs to your cultural background and it does not exist in the Word of God, question yourself, what am I going to do now?
Agano Jipya ndio neno la Mungu. Chochote kile unachotaka kukifanya ambacho kinatokana na tamaduni zako na hakipo katika neno la Mungu, jiulize wewe mwenyewe, je, mimi ninaenda kufanya nini sasa?
It is time to put order in the house, order in the family, order in my own life as a servant of God, as a preacher.
Ni wakati kuleta utaratibu na kuweka utaratibu katika familia, katika nyumba, utaratibu katika maisha yangu mwenyewe kama mtumishi wa Mungu, kama mhubiri.
That's why I urge you, let the Holy Spirit speak.
Na ndio maana ninawakusihi, emruhusu Roho Mtakatifu anene, Mwache anene na alete kukabili.
Let him speak. Let him bring conviction. Let him bring repentance. Let him bring you to the point where you just drop your weapon and you say, Lord, I missed it.
Mwache yeye alete toba, akulete mahali ambapo utaweka chini silaha zako na kusema, Bwana nilikosea, Bwana ninahitaji kutubu mbele zako, ninakuhitaji wewe, nimeruhusu urithi wa kitamaduni zangu kuniendesha na kuniongoza.
Lord, I need to repent before you. I need you. I have allowed my cultural inheritance to drive me and to direct me. Let us pray. Father, I pray for all these pastors who are listening.
Na tuombe. Baba, ninaomba kwa ajili ya wachungaji wote wanaosikiliza.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu lina uweza.
The word of God is powerful. I pray, Father, that they will submit to your word, that your word will bring them to not to argue, not to justify themselves, not to try to find a way out, but to bring a conviction in their heart, and they will accept it, they will obey your word, and Lord, it's for their benefit, for their good, and the good of the church.
Ninaomba Baba kwamba watalitii neno lako, kwamba neno lako litawaleta sio kubishana wala kujihesabia haki wala kujaribu kutafuta njia ya kutorokea, lakini kuleta kukabiliwa ndani ya mioyo yao, na watalikubali na watalitii neno lako, na Bwana ni kwa ajili ya manufaa yao na kwa manufaa ya kanisa.
May Jesus be glorified.
Na Yesu atukuzwe.
May the name of the Lord be lifted up.
Emna jina la Bwana litukuzwe.
Let the church rise up. In Jesus' name we pray.
Emna kanisa liinuke katika jina la Yesu.
And I thank you, Father. Amen. God bless you all, and we'll see you in the next session.
Amina. Bwana awabariki na tutaonana katika kipindi kijacho.
Thank you.